Tabia ni dini yako
Alhamdulillah haqa hamdihi wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Tukiwa katika masiku kama haya, masiku ambayo kwamba yamejawa na mitihani, masiku ambayo kwamba yamejawa na fawahish, kuna umuhimu mkubwa sisi kama Waislamu tusiwe bendera kufuata upepo. Tujue kuwa sisi kama Waislamu tuna mabadi, tuna values and principles ambazo kwamba zinatuongoza sisi. Tunazungumza hivi kwa sababu katika masiku haya watu wengi wanajisahau, wanaingia kufuata mambo ambayo kwamba yasiyokuwa na msingi, mambo ambayo kwamba yanawapotezea mwelekeo, mambo ambayo kwamba yanawatoa katika ifa ambayo kwamba tumezungumzia vipindi viwili vilivyopita. Katika masiku kama haya tunaona kuwa uzinifu unaenea, na masikitiko makubwa ni kuwa bado hatujachukua majukumu yetu sisi kama wazazi ambao kwamba tumeachiwa majukumu haya na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, nyote nyinyi ni wachungaji na kila mchungaji atakwenda kuulizwa kuhusu uchungaji wake. Kwa hivyo wazazi, jambo la kwanza, wana masuhulia makubwa katika wakati huu kuwalinda watoto wao, wajue wanakwenda wapi, wanatoka wapi na wanakuwa na kina nani. Hayo yote ni masuhulia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili muhimu sana ambao kwamba lazima tukumbushane kuwa tumejisahau sana ikifikia kuwapeleka watoto wetu mashule na mauniversity bila ya kufuatilia zile akhlaq na mabadi ambayo kwamba yako katika shule hizo. Leo wazazi wengi tunajitahidi kuwafundisha watoto wetu dini katika udogo wao, lakini tunapofikia wakati wa kuwapeleka katika mashule, hasatan mashule ya boarding au mauniversity, basi tunawaachilia bila kuangalia na kuchunguza. Leo imekuwa shule nyingi na hizo public universities zimekuwa ni marakiz alfawahish, imekuwa ni centers of immoralities. Leo mtoto ukimpeleka boarding school akawa ni bila kufuatilia, leo utakuta mwaka mmoja aliyokwenda amebadilika, ameondolewa ile haya. Leo ukimpeleka katika hizo zinazoitwa public universities ama university ambapo kwamba watu wameachiwa huru, watu wameachiwa uhuru. Leo mtu anaweza kuvaa anavyotaka, anakwenda kukaa katika room na yule anayemtaka. Leo mtu anasoma university, msichana wa Kiislamu anakuwa anaishi na mtu kiholela bila ya ndoa, bila ya lolote. Sasa mtu huyu akishamaliza hiyo miaka 4 anayosoma katika university atakuwa ni mtu wa aina gani? Kwa hivyo sisi kama wazazi tuna majukumu ya kuwalea hawa watoto ili wapate ifa, wajihifadhi na wahifadhi tupu zao na haramu. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tuzuku watoto ambao kwamba watakuwa ni wema, ambao kwamba wataweza kutukumbuka sisi tutakapotangulia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyotufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au waladin salihin yad'u lahu, au mtoto mwema ambaye kwamba anaweza kukuombea. Mtoto mwema anaweza kukuombea ni yule ambaye kwamba amekulia katika maadili ya Kiislamu. Kwa hivyo tujue kwa sisi tuna majukumu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, watoto wetu wanaposoma, watoto wetu wanapotoka asubuhi, watoto wetu wanapokwenda zile shule na mauniversity ambayo kwamba wanayokwenda, yote tutakwenda kuulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallim, walhamdulillahi rabbil alamin.
Jipambe na subira uishipo na watu, maneno ya busara tajenga wako utu. Usiwe na hasira ndugu, hupati kitu. Hasira ni hasara, shika ya wema wetu, shika ya wema wetu.